Majina anaitwa George Kimshula, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Bagurusu Foundation. Kwanza nimefurahi kuwa hapa na namna ambavyo panelist wamechangia imenifanya nikumbuke malezi ambayo nimelelewa. Mimi nilizaliwa 86. Vitu vingi Bwana Vincent alivyovielezea ni uhalisia kabisa ambao tumeuishi, na it's sad kwamba saizi havipo hivyo. Kwa hiyo kuwa na jukwaa kama hili tukaongelea hivyo vitu inasaidia kudumisha mila na desturi zetu, ikienzi utamaduni. Kwa kwangu mimi mchango wangu, hiki kinachoendelea hapa kiweze kuwakuta watu wengi, wakione, wakisikie, kwa sababu haya mafunzo actually ni mafunzo, si kila mtu anapata nafasi ya kuyaona, kuyasikia. Wengine hapa hata ukigoogle huwezi kukuta hivyo vitu. Vitu vya Vincent ameelezea, ugali unachomeka na kibakuli pale. Sikutegemea siku ya leo nitakisikia na kitu ambacho kilikuwepo kweli. Ilikuwa inaonyesha unity, na sio tu kwenye kula, hata kwenye michezo. Vitu vingi vimeongelewa hapo. Mimi ni wapongeze wote ambao wamefanikisha hili jukwaa, lakini wito wangu na maoni yangu, kinachotokea hapa kisiishie hapa. Tutafute njia ya kuwafikia watu wengi, kwa sababu vitu vinavyoongelea kweli vinaweza vikaisaidia jamii yetu. Na uzuri taasisi yetu inahusisha masuala ya utamaduni, kuenzi utamaduni, mila na desturi. Kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukaifanya, aidha kumobilize au kufanyaje mashuleni, warsha, seminar, iendelee. Leo mpo nao hapo, muende nao hata mashuleni, kwenye kongamano viwepo, kwa sababu ni elimu kubwa ambayo inatokea, ila unfortunately sio watu wote watapata hii nafasi ya kumsikia mzee pale. After next 5-10 years, huyu mzee alichokiongelea hapa, Vincent alichokiongelea kitakuja ku trend huko, kitarudiwa. Kwa mimi wito wangu ni huo. Nimefurahi sana kuwepo hapa, niwapongeze wote ambao wamefanikisha hii. Asante.
Na cha kuongezea kwamba sasa hivi kwanza tumeanza, tuko live TikTok huko, kwa hiyo watu wengine wanafuatilia. Kuna watu kama 500 wako huko wanafuatilia. Inomi.
Asante. Samahani, shikamooni kwanza wakubwa wangu. Wengine mambo zenu. Mimi nilikuwa na swali moja tu kwa wazee wangu kwamba kwa wazee wangu kuna utofauti gani kati ya malezi ya mzazi mmoja na wawili kwa mtoto? Mfano, mimi nimelelewa na mzazi mmoja. Sio kwamba babangu alifariki wala alifanya, yani kwamba wamegombana tu ile. Unajua babangu alikuwa ni mzee wa vyombo sana. Sasa sikujua kilichokuwa kimetokea mimi nikiwa mdogo kuanzia miaka 5. Lakini siwezi kudanganya, malezi alionilea mamangu mpaka sasa hivi nikikumbuka huwa nacheka mwenyewe. Maana mimi niko darasa la 6 najua kupika, ulikuwa mnaofanya kazi. Si ndio eh? Mimi nimesoma shule moja na ya sekondari na Sam. Mimi nilipokuwa nasoma shuleni nilikuwa siongei. Sio mwongeaji sana mpaka sasa hivi. Issue ilikuwa ni moja tu. Nyumbani nilikuwa nikiongea, nashangaa sufuria ile hapo usoni. Yaani ni wewe sasa ushakuwa kwa kukwepa hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea na mamangu, nakaa kama mitaka zando namuuliza, hivi mama, baadaye tunapika nini? Yaani jibu utakalopewa utashangaa mwenyewe. Unaweza ukaulizwa kwani siku zote tunakulaga nini? Kwa hiyo sasa inabidi wewe mwenyewe unyamaze au ujiongeze. Si ndio eh? Lakini nilichopata kwa mamangu ni vingi sana, siwezi kusema. Lakini kimoja ambacho mimi ile nasemaga trauma, kitu ambacho kinakuharibu kisaikolojia. Mamangu anapenda sana kuniambia, kuna naweza nisimjibu kitu nikanyamaza, ananiambia yani wewe ni mkorofi kama baba yako. Sio kwa sababu sina cha kumjibu, siwezi kuongea kwa sababu ni mzazi. Mzazi ni mzazi, tuwezi kumjibu, lakini unanyamaza. Je, kuna utofauti gani au kuna consequences gani kwamba mzazi mmoja akulelee na wazazi wawili wakulelee.
Asante kwa nafasi nyingine. Mimi natamani hii kitu ambacho inafanyika hapa, hata yo mashirika mengine kama Empowering Youth and nini, amesema hapo Mr. Vincent, amesema Magurusi sijui nini nini, huyo atakuwa ni mwenzangu. Mimi natamani pia yani tutafute namna ambavyo hii elimu inaweza ikawafikia watu wengi, kwa sababu sasa hivi yani swala la malezi kwa kweli sio tu kwa Tanzania, hata huko nje, yani masuala ya utamaduni wa Afrika yani ni kitu ambacho kwanza ukizungumzia sisi yani tunaenda na usasa, kuvaa vipensi ndo ujana ndo usasa, yani you are matured, umeelimika, hivyo ndo vitu ambavyo tunaamini kwamba ni sahihi, kumbe tuko wrong. Lakini pia yani kuna issue sasa hivi mmeongelea masuala ya shikamoo, unaona kabisa mtu anakuzidi, yani huyu ni baba yangu au pengine ni zaidi ya baba yangu, lakini unamsalimia anakuambia unataka kuninyima nini? Yani ni issue ambayo mnaweza mkawa hamjaiona lakini ipo. Kwa sisi tumefika hatua mpaka sasa unasema ah, kwa nini niumsalimie? Yani umetoka Tengeru umefika Rigega ukutana na watu wanne au watano, umewasalimia, watatu kati yao wamekupa hilo jibu. Kwa hiyo tunaona ah, ni vipi? Yaani ukimwambia mzee vipi akijibu poa, yani unaonekana ni kitu cha kawaida sasa hivi. Shikamoo tumesahau kabisa. Sasa nyingine unaweza kaongea na mtu yani mpaka ukashindwa hivi kuna shikamoo? Yaani ni kitu ambacho kimeanza kusahaulika. Kwa hiyo tunatamani hata ili jukwaa liwafikie hata hao wazee ambao ni wakubwa zetu wajue. Yaani asante. Kwa hiyo tunatamani pia tunatamani pia kupata nafasi ya kuwa maybe ambassador wenu au ambassador wa mashirika mengine ambayo yanaendeleza hizi juhudi za Mama Samia za kurudisha utamaduni wa Kitanzania. Tunatamani hata muwape nafasi vijana kama sisi au na wengine wadogo wadogo wa shule za msingi. Kuna namna ambavyo mnaweza mkatengeneza hata maclubs huko shuleni, yani ikawa ni kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu mnaweza mkasema sisi tunaenda na sisi vijana, mtoto aende shule ajifunze maadili na utamaduni, lakini kama nyumbani pia hamna utamaduni huo, yani ni sawa na kazi bure. Mimi nafundishwa freedom of expression shule na najua ni haki yangu, lakini nikifika nyumbani siwezi kuzungumza sababu kuna mazingira ya nyumbani ambayo hayaniruhusu mimi kuzungumza. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata wazazi au wale wazee ambao wana hizo tabia zinatufanya sisi tuone yani kila kitu ni kawaida, yani wafikiwe. Asante.
Asante. Labda samani au kuna kitu unataka kuongezea?
Naomba niongezee tu kwenye hayo. Personally kwanza nimependa sana mjadala wa leo. Yaani it's more benefiting hata kwa wazazi kuliko sisi. Imekuwa ni session kwangu ambayo nimeona ni constructive sana kwa wazazi. Napenda niongelee notion chache ambazo ziko nyie kwa wazazi watu wazima. Sijui kwa nini ilikuwa hivyo, lakini kuna notion kwamba ataenda kujifunza mwenyewe. Kwa mfano kwa masuala ya mahusiano, sijui kwa nini wazazi wetu wa Kiafrika hawatufundishi vijana kuhusiana na jinsia tofauti to the level kwamba hakuna urafiki kati ya jinsia ya kike na ya kiume. Sasa sijui kama ilikuwa hivyo kuanzia zamani, lakini kuna notion kwamba mimi mzazi wake siwezi kumfundisha hicho kitu, ataenda kujifunza huko mbele kwa mbele, na ndio tunaona mambo kama ushoga yanatokea kwa sababu hata kijana anashindwa kuinteract na jinsia yake mwenyewe. Yaani hajui kwamba mwanaume anapaswa kuwa hivi, mwanaume anapaswa kuwa vile. Lakini mzazi kwa sababu vile vitu sijui kwa nini sisi tunavionea aibu. Kwa hiyo wazazi wanakuwa na hiyo notion kwamba ataenda kujifunza mwenyewe. Kitu kingine ni kuwafundisha watoto kwa mifano. Personally nina story ambayo ilinisumbua kidogo mpaka saa hizi bado najitahidi kuinteract nayo. Kuna vitu vingi ambavyo wazazi wanafikiri wanatufundisha, lakini kumbe sisi tunahitaji mfano zaidi. Mimi mzazi wangu, baba yangu aliugua sana. Wakati anaugua nilikuwa na miaka kama 19 20.
Ameugua muda mrefu, lakini nimekuwa kwenye yale malezi ambayo ukiamka asubuhi ni shikamoo baba, shikamoo mama. Sijawahi kutoka nyumbani kwenda labda nikaenda nikamtembelea mgonjwa, nikaona the way ambavyo wana converse na mgonjwa. Ndio maana siku hizi ukienda kwenye sherehe wapigi vigelegele, si ndio? Ni DJ ndo anatuwekea vigelegele pale. Ukienda kwa mgonjwa mnamsalimia mgonjwa, ah, vipi fresh. Baada ya hapo kila mtu anashika simu yake, si ndio? Yaani kuna notion fulani kwamba wazazi sijui walikuwa wanaona kwamba hawa watu wataenda tu kujifunza huko mbeleni. Na mara nyingi mimi huwa naona kama ile unyago na jando ilikuwa ni knowledge sahihi sana kwa mataifa yetu ya Kiafrika. Lakini kwa sababu hakipo hicho kitu, ikawa hivyo ni changamoto. Kwa hiyo siku moja nilienda nikamsalimia kama kawaida sasa. Na bahati mbaya kwa wengi ambao tumeelelewa malezi ya Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili sio nzuri sana. Ile lugha zile za kimakabila zilikuwa hazisemi tu shikamoo, ilikuwa ni baba za asubuhi, unajisikiaje, umeamkaje? Si mnafahamu lugha za kikabila zinakuwa hivyo. So nikaenda siku moja nikamsalimia baba shikamoo. Yaani unajua ukishamaliza hivyo unachimba eh? Sasa siku hiyo akanikazia, akanirudisha. Akaniambia niko hapa naumwa zaidi ya miezi mitatu. Unaniambia shikamoo ili iwe. Yaani ni kitu ambacho yani kilinipain mimi. Mimi sijafundishwa yani kuinteract na mgonjwa. Lakini yani nimepewa hiyo situation. Sasa nataka yani kwa wazee mkazie pamoja na haya mengine ambayo yamesemwa. Kuna notion ambayo wazazi wanaona kwamba hawa wataenda kujifunza yani huko. Yani hawana hiyo nafasi. Yani natamani mkemee wazazi wajifunze kuinteract na watoto wao hasa kwenye mambo ya kijamii zaidi. Kumpeleka mtoto shule ya gharama, kumhudumia vitu vingi, sidhani kama ni malezi sahihi sana. Ndio sasa mpaka tunashindwa kuelewa unatulea au unatutunza. Yaani kwa sababu matunzo unajua ni kumwangalia tu asife. Yaani unahakikisha anakula na vitu vingine kama hivyo, lakini hauweki mbolea kwenye maisha yake. So yani ni experience ambayo ilinisumbua sana. I wish mkemee kwa wazazi wajifunze kuinteract na watoto wao kwa masuala kama haya ambayo yamesemwa sana sasa hivi. Ile kujijua mwenyewe binafsi na kuinteract na watu wengine. Baba akisema yani wewe lazima unyamaze. Vitu kama hivyo ni wafundishe kwa watoto wao. Yaani haimaanishi kwamba hata wale zamani kwamba walikuwa waruhusiwi kuinteract. Lakini kwa sababu wale walipokea vile, wazazi ni wajanja sana. Sehemu ambapo anataka kukopress ndo ataleta hiyo kwamba yani mimi nikiongea lazima wewe ufanyaje? Unyamaze. Lakini zipo zile sehemu ambazo kidogo kwao huwa zinakuwa sio ngumu, anaweza akakushirikisha. Sasa mwanangu, sina ada, utanivumilia siku mbili tatu, nikipata nitafanya nini? Nitalipa. Lakini ukija kwenye swala yale ambayo yanamgusa mtoto direct, labda baba nataka nguo za Krismasi, yaani hapo atakukemea kwa ukali, yani na utapaswa yani utulie usikilize, kwa sababu kwake sio priority, lakini kwa mtoto yote ni priority. So yani natamani sana mkemee kwa wazazi hizo notion ambazo wanakuwa nazo, wajitahidi kuzileta kwa level ambayo ni positive na mtoto atapokea kwa uzuri. Asante.
Okay, nadhani mtaalamu hapa ameongea vitu vingi sana kwa ufupi, lakini vingi sana. Kitu ambacho tunatakiwa kujua, wauni pia wanazeeka. Sawa sawa dada, eh? Wauni pia wanafanyaje? Wanazeeka. Hawa kaka ambao wanapambana nao wanatumia madawa ya kulevya nao hawabaki pale, wanafanyaje? Wanazeeka. Sawa sawa, eh? Dada zetu ambao wako pia wanajiuza nao wanafanyaje? Wanazeeka. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye jamii pia tunaweza tukasema hatumaanishi kila mvi ni busara, kwa sababu wote tunatoka kwenye jamii tofauti tofauti. Wezi wanazeeka, majambazi wanazeeka, wachungaji wanazeeka, si ndio? Wavuta bangi wanazeeka, hao wote tutakutana kwenye uzee. Na ndio maana wakati mnaongea hapa mzee Muna akasema wazee wa hovyo. Sawa sawa. Kwa lazima mtu akiwa hivyo sauti ya mzee Muna ikujie. Wazee. Kwa hiyo sasa hiyo haimaanishi uje kuwafananisha wazee wenye busara zao kama mzee Muna na hao wazee wa hovyo. Sawa sawa. Kwa hiyo pia wakaka zisema siku hizi tuna story kubwa ya mashangazi. Si ndio? Haimaanishi kila mtu ni mshangazi. Kwa hiyo usije kumfananisha mtu anayejiheshimu na nani na mshangazi. Ukiona tu amekujibu kitu unajua huyu ni mshangazi, achana naye. Si ndio? Ukiona mtu mwingine wewe endelea na maisha mengine. Ndio maana unasema haikubadilishi wewe, si sawa kulazimisha kuwa na tabia mbaya kwa sababu ulifanyiwa tabia mbaya. Au wanasema si sawa kumtukana mtu tusi kwa sababu naye alikutukana, kwa sababu wewe sio yeye. Kwa watu wa saikolojia atakwambia kwamba hapo wewe kiafya akili haiko sawa, si ndio? Au mtu anakwambia mbwa wewe, afu unaanza kupigana, kwani ni mbwa kweli? Ndio pale sasa kaka alisema mwanzo kuna sehemu ya emotion management. Kwa ni muhimu kujua pia usidefine kwenye maisha ya jumla kwa kitu kidogo. Kuna kitu unakutana nacho ukajua ndo hivyo. Kama kaka pia alisema kwamba mtu ambaye amelelewa kwa baba ambaye hajitambui, binti yake atakuja kusema wanaume wote nani? Ni umbwa, si ndio? Kumbe kuna watu wema kama kina Sam. Yes, lakini historia yangu haiko mbali na yule kaka pale. Mimi nimekulia pia na familia nyingine upande wa baba yangu, si ndio? Lakini sisemi nataka kuhalalisha, lakini kuna wakati mwingine kuna maisha ya kuishi hivyo yanakuwa bora kuliko maisha ya kudekezwa. Mimi naweza kusema maisha ya mama Kambo yawezekana yamenijenga zaidi kuliko labda maisha ya mama yangu. Kwa sababu kuna namna ile tunasema tunawapenda watu, alafu baadaye tunafanyaje? Kwa sababu sisi nadhani ile kikao cha mwisho nilisema tulikuwa wakati kwa shule tulikuwa tuna zamu ya kupika. Sisi sote tumeandikwa kuna kikaratasi kimebandikwa kabisa jikoni. Kwa hiyo ikianza wiki unaenda kuangaza mlango ni Jumatano, na ukipika chakula kibichi unapewa ule chote akimwagu. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa inakufanya wewe kuhakikisha unakuwa makini kwenye kupika. Zamu ya kuchota maji. Siku hizi sikia sehemu ukitoka tu chooni tap, ukitoka hapa ni tap, si ndio? Sisi tulikuwa tunakaa Tabata Kimanga tunaenda kuchota maji Ubungo maji kwa mguu. George anabisha. Kwa mguu. Gari unapata wapi? Si ndio? Hakuna. Ndio. Umeona? Unatoka lese unakaa maji ya chai, nani mashine ya kusaga iko maji ya chai, wewe unakaa Leganga. Mnaenda kusaga kwa mguu. Na upiti kwenye barabara kama hii. Hiyo sio ndo maisha ambayo pia tulifanikiwa kukutana nayo. Lakini unakuta dada kama wewe hapo unaendesha baskeli na umebeba mzigo unaenda kuchukua unarudisha. Kwa hiyo kuna maisha ambayo yalikuwa yanafanya watu kuwa wakakamavu. Unachokimisi ni kile tu kale kwa upendo fulani cha kudekezwa, lakini upande wa pili kuna maisha unaishi unalelewa kuwa na strongness fulani. Wale wenyewe wale wa mama wa kambo wanaamini wanakutesa, lakini sawa sawa yaani ni sawa na mtu ambaye amepita zake depo. Kuna vitu unatoka navyo vikiwa, ndio maana kuna msemo wanasema yatima afanyaje? Adeki. Kwa hiyo kuna testi nzuri sana mtoto anapokulia kwenye mazingira kama hayo. Na ndio maana wenzetu wameanzisha, kuna Wasabato naona wana makambi, kuna wakaanzisha hivi wengine skauti, wengine wakaanzisha chipukizi, wengine sijui nini. Nini na mazumuni kuwaona vijana wanafanyaje? Wanakuwa practical, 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 practical. Yeah, asante.
Nilizungumza upande mmoja kwamba poor parenting inapelekea katika watu kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya kutokana na mzazi anamwachia tu mtoto amchunge, afuatilie mienendo yake, au anatumia dawa za kulevya mbele yake, kwa mtoto anaiga. Lakini upande wa pili, matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kapelekea katika malezi mabaya vile vile. Sasa mzazi alikuwa yuko sawa, analea mtoto vizuri, lakini ukianza kutumia dawa za kulevya zinaingia katika mfumo wako wa fahamu na kukuathiri, kwa unaweza ukajikuta automatic una malezi mabaya. Kwa hiyo ni vice versa, malezi mabaya yanapelekea matumizi, au ukitumia unajikuta automatic una malezi mabaya. Kwa mfano mzazi anatumia pombe, kwa ukishatumia pombe inaathiri uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako kufanya maamuzi, kwa automatically utakuta unalea mtoto vibaya. Kwa hiyo tunawashauri tuliokuwa hapa ambao ni wazazi au wazazi watarajiwa, usijihusishe katika matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu itakupelekea malezi ya mabaya na tunapoteza kizazi. Na we are the way we are today because of our early childhood experiences. Experiences zetu leo ukiona unaandika mwandiko wako kwa upande upande kwa sababu ya mwalimu wako hajakufundisha vizuri kunyoosha. Kwa hiyo unakula hapo kwa mkono wa kushoto, maana yake kuna watu hawajakucoach vizuri mpaka wakakuacha mpaka umetumia. Kuandika mkono wa kushoto is not problem, lakini kula kwa mkono wa kushoto wakati zetu sio vizuri. Kwa kitu ambacho ni muhimu sana sana sana, tujihusishe na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya utakuwa na poor parenting. Na sisi tuko leo tulivyo kutokana na hizo early childhood experience zetu.
Ukilelewa vibaya, yani hata ukikua lazima utakuwa vibaya. Kuna issue kama ya trauma, unakuta mtu alibakwa udogoni au alifanyiwa vitu vya unyanyasaji, kwa baadaye vinakuja kumtesa sana sana ukubwani, hata kwenye ndoa yako, kwenye nini. Unakuta kuna mtu alikuwa amebakwa, baada ya kubakwa, amebakwa utotoni. Kuna scenario niliona sehemu fulani, mtu alikuwa na DC experience kabisa kuhusiana post traumatic stress disorder, alibakwa udogoni. Sasa alipokuja kuolewa baadaye, mume wake kila kitaka kumwingilia anapiga kelele, kila kitaka kumwingilia anapiga kelele, mpaka mume ugomvi kwenye vikao vya wazee anataka kumwacha. Kumbe yule bwana alibakwa udogoni. Kwa ile hali kia anamrejea, kwa kila kitaka mume wake wa halali alomuoa kitaka kumwingilia, anapata ile trauma jinsi alivyobakwa, anapiga makelele, mshtuko, anazimia kabisa. Kwa kila yule mume anasema mimi ngoja nimwache. Kwa hiyo yote yalitokea kwenye utoto. Kwa early childhood experience zote zina impact either ni positive or negative katika ukubwa wetu. Kwa hiyo sisi kama wazazi wa baadaye tuhakikishe hatujihusishi na matumizi ya dawa za kulevya. Na wito wangu wa kukazia ni issue moja inaitwa attachment. Sisi tukiwa wazazi tuhakikishe tuna good attachment. Attachment nini? Ni ile hali ya kumweka mtoto wako karibu, ahisi kwamba unamkea, unamjali, una provide vitu ambavyo ni muhimu kwake. Ndio maana tunashauri sana usijifanye uko busy na kazi. Hizi kazi zipo. Ukifa kazini kwako, yani siku hiyo hiyo kesho yako anamleta mtu mwingine. Sasa ufahamu malezi ni full time job. Ni kazi ya 24 hours ya masaa 24, sio kazi ya msaidizi wa nyumbani, ni kazi ya masaa 24. Kwa kama hii kazi huiwezi, bora usiapply, yani bora usipate mtoto. Hiyo ukimleta duniani, wewe ufahamu ni responsible kwa ajili yao. Sasa watu wengi wanakimbia majukumu, hususan kina baba. Wanaume mpo. Umemtia mtoto wa mtu mimba, alafu unafanya mimba uitambui kwamba huyu mwanamke kicheche, kwa hiyo amenisakizia. Ukishazaa na mtu, wewe you are responsible kwa ajili ya mtoto. Hutaki kupoteza damu yako, hutaki kupoteza kizazi chako. Kwa hiyo wewe kama baba, baba ni majukumu. Ujue baba sio kila mtu ni baba. Ndio maana tuna biological father ambaye mtu amezaa, alafu tuna social father. Social father ni baba ambaye kwamba yuko responsible kwa ajili ya kumkisia hata ada ya mtoto hujui imeisha lini. Kwa hiyo hakikisha sasa wewe una attachment. Ndio maana wale ambao wako serious hawezi kukubali yani siku nzima. Unakuta leo kutokana na busy, wazazi wako very busy. Anaondoka mtoto kalala, anarudi mtoto amelala. Hana muda mna attachment na mtoto. Ukitaka kujua mtoto ana attachment nzuri na mtoto, angalia mama au baba akirudi, mtoto anamkimbilia. Ukiona unarudi mwanao akukimbilia, yani hawezi kutofautisha kama mzazi umerudi au haupo, manake hauna good attachment. Mtoto inabidi ukija aweze kushtuka, akukimbilia, akupokee mizigo, ajue kwamba ujue hapo una good. Ndio maana tunashauri wale wataalamu, mtoto akizaliwa na kutasubiri labda umbebe kidogo. The issue is to find the attachment. Kwa hiyo tuhakikishe sisi kama wazazi au wazazi wa baadaye, the moment ukipata mtoto uwe responsible father, na uhakikishe una good attachment na mwanao. Asanteni sana.